Wito huo umetolewa na Kaimu Mkurugenzi Mkuu Bodi ya Utalii Felix John alipokutana na wanahabari katika ukumbi wa Mlimani City, eneo ambalo maonesho hayo yatafanyika, ambapo bado anaona fursa ya kiuchumi na biashara kwa Watanzania.
Kwa kutambua umuhimu wa tukio hili, naomba kutoa rai kwa wadau wa utalii waliopo ndani na nje ya nchi, hususan mawakala wa biashara ya utalii, watoa huduma za malazi, wakala wa safari, waongozaji utalii, watalii kuchangamkia fursa za kiuchumi na kijamii zitakazotokana na onesho la SITE la mwaka 2022. Fursa hizo ni pamoja na kutangaza biashara, kutengeneza mtandao wa biashara na kutoa huduma mbalimbali wakati wa onesho la SITE. Ni matarajio yetu kuwa taasisi na makampuni mbalimbali mtajitokeza kwa wingi kushiriki. Nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau wa utalii na wananchi wote kwa ujumla kujitokeza kushiriki katika onesho la SITE 2022.
Naye mkuu wa wilaya ya Ubungo Kheri James akimwakilisha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amewahakikishia wakazi wote usalama katika kipindi chote cha maonesho hayo, huku akiwataka wananchi kutumia maonesho hayo kama fursa ya kiuchumi.
Sisi kama serikali tunawahakikishia usalama wa kutosha katika kipindi chote hiki ambacho tutakuwa tunapata nafasi ya kujifunza, kushuhudia na kupata fursa katika tamasha hili, lakini tuwahakikishie ushirikiano wa serikali kwa wale wote ambao wataamua kutokea hapa kufungua milango ya utalii maeneo mengine. Ni wasisitize tu wananchi kwamba jambo hili ni jambo kubwa sana kiuchumi na kibiashara. Yoyote ambaye ataamua kuitumia fursa hii kuja na kushiriki, kwanza atakuwa amepata nafasi ya kupanua wigo wake juu ya masuala ya utalii, lakini kwa wale ambao ni wawekezaji ni sehemu sahihi ya kujua ni wapi unawekeza katika upande wa utalii.
Mamlaka ya Bandari Tanzania imekuwa sehemu ya mdhamini katika maonesho haya, ambapo hapa Dr. Rufinyo Hussein ambaye ni mwakilishi wa mkurugenzi wa bandari anaona kuna uhusiano mkubwa kati ya utalii na shughuli za bandari.
Lakini pia ifahamike kwamba Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari imeiona iko fursa kubwa sana ya utalii wa meli, cruise ship tourism, ambao ni fursa kubwa sana kwa nchi yetu. Na kwa sasa tupo na mradi mkubwa ambao tunautekeleza wa kuboresha miundombinu ya utalii wa meli. Kwa hiyo ikikamilika hiyo, ikiwa ni pamoja na ile gati la abiria wa kuelekea Zanzibar, ambapo mnafahamu wote tukiwa na miundombinu ya utalii wa meli itakuwa ni jambo kubwa kwa nchi, kwa maana ya kwamba watalii watakuja kutoka nchi mbalimbali kwa kutumia meli zile za utalii, na meli zile zitadok kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam au bandari ya Mtwara au bandari tutakayoijenga hapo Bagamoyo, na watalii hao watakwenda Zanzibar, watakwenda Serengeti, watakwenda Mikumi, lakini zile meli zitabakia bandarini na zitaendelea kuwa na usalama. Kwa hiyo katika muunganiko huo tuliona ipo haja ya sisi kuweza kushiriki kwenye hili tukio na kuweza kueleza pia nini tunakifanya kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Princely Glorious ni mwakilishi kutoka kampuni ya teknolojia ya Ona Stories Group Limited, na hapa anaeleza namna ambavyo atatumia teknolojia ya uhalisia pepe yaani VR yenye uwezo wa kufanya mageuzi makubwa kwenye utalii wa Tanzania.
Hizi ni teknolojia ambazo ulimwenguni kote ni bado kama zinaanza kuchupukia, lakini zina sehemu kubwa sana ya kuonesha utalii kwa namna mpya ya tofauti. Ukiwaza kwamba kwa mfano SITE mwaka 2019 tulipause kidogo kwa sababu ya uviko 19. Teknolojia ya VR, yani uhalisia pepe, inaweza mtu unaweza kuitazama na kuona kama vile upo pale. Yani pamoja na uviko, pamoja na nini, bado ungeweza kutembelea Tanzania kwa kupitia teknolojia hii. Kwa hiyo sisi tukaona kwamba ni muhimu kwetu sio tu kuwa wadhamini kama tulivyo hapa leo, lakini pia kutoa elimu kwa Watanzania kuhusu sehemu ya teknolojia hii.
Hata hivyo, haya ni maonesho ya sita toka kuanzishwa kwake mwaka 2014, ambapo yanawakutanisha wafanyabiashara na watalii kutoka mataifa mbalimbali ya nje ya Tanzania, ambapo kwa mwaka huu litahudhuriwa na waoneshaji zaidi ya 200 na wanunuzi wa kimataifa takriban 100, huku kauli mbiu ikisema kuupeleka utalii katika ngazi za juu. Kutoka Dar es Salaam, Silvano Kaera, Mlimani TV, Elimu Kwanza.